Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nilikuwa na jaribu kupitapitia komenti za wanafamilia wa 2gether, wakawa wanasema bwana Kelly mwambie kapteni huo pumbavu wa kuwa anapotea bila taarifa za msingi aache.
Okay.
Nikasema
Okay, labda tu ni kosa la mimi ambaye nilikuwa nimebakia kuambia kwamba aisee kapteni kapata uzuri kidogo na kuna changamoto za hapa na pale, kwa hiyo inabidi mimi nisimame nishikilie usukani. Kapteni always ni mtu ambaye anaongoza kitu. Kwa hiyo kuna kapteni wa meli, kapteni wa nini. Kwa hiyo kapteni mpaka majeshini kuna makapteni, kwa hiyo unakuta anaongoza kikosi.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo hapa ndo muongozaji. Sasa mimi nilikuwa nimebakia, ni ndo kosa langu la kushindwa kuambia kwamba wanatugeza nitakuwa kwa muda
Labda uongozi kidogo hujauzoea.
kwamba ya kuongoza ongoza, unajua kuongea vitu vile protocol zile na sometimes unaweza kukosea. Kwa hiyo mimi nikashindwa kuambia na mimi nikafanya tu kazi. Nahisi ni kama mara ya pili sasa nafanya mara ya pili hivi nafanya kazi nikiwa alolo, yani nikiwa mwenyewe alone. Kwa hiyo nashindwa kuwasanua kwamba huyo kaenda wapi, maswali yanaweza kuwa mengi sana.
Eti nikiwa lolo.
Kwa nini?
Okay.
Kwa hiyo lakini karudi, kapteni yupo mzigoni kama kawaida.
Kweli bwana. Bwana, sababu ya mimi kupotea ni jana sauti yangu kidogo ilikuwa inakwaruza kwa mfano sio kwa ubaya lakini dudubaya. Jamani,
Kama Dudubaya hivi. Okay, sauti nzito.
Sauti kidogo ilikuwa kwa hiyo nikasema hapa nikienda kwa hapa wana 2gether watasema huyu bwana si yule. Labda kuna mtu mwingine au sio?
Sure.
Kwa hiyo nikaenda kutafuta mayai nikala. Wanasema mayai yanasaidia sana bwana sauti, ndio maana hata sauti yangu imenyoka sasa hivi.
Mayai mabichi unakula hivyo hivyo unalimiminia mdomoni hivyo hivyo.
Si ndio hata mimi nimefanya hivyo. Piga mayai yangu kama 10 hivi.
Okay. Itakiwa uzidishe kwa sababu mayai kwa wiki unashauriwa yai moja. Alafu ukizidisha kwa afya sio vizuri.
Bwana RAYVANNY Vanny Boy bwana.
Yep.
Leo alikuwa na rais bwana Samia.
Yeah, walikuwa mkoani Mwanza.
Kwa mkoani Mwanza leo.
Yep.
Katika Sengerema, wilaya Sengerema.
Yeah, wilaya Sengerema walikuwa wana shughuli za leo mheshimiwa alikuwa anaongea na vijana wa Mwanza.
Okay.
Alikuwa anaongea na vijana wa Mwanza, anawaambia vijana tufanyeni hiki, anatuhasa vijana tupambane, vijana tuwe wabunifu, vijana tujiweke, tupambane na tuendane na teknolojia kwa sasa hivi.
Okay.
Unajua dunia ndio inakoelekea sasa hivi.
Kweli, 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 kweli.
Kwa hiyo tupambane na sisi vijana tuamke, tusionekane, kwa sababu vijana ndo taifa.
Kweli.
Ni vijana ndo taifa kwa sababu
Kweli nakubali. Nakubali kwa sababu vijana ndo nguzo ya uchumi kwenye taifa.
Alafu vijana ndo hawa ambao wanakuwa leo, kesho wanakuja kwa watu wakubwa, wanakuwa viongozi pia.
Kweli.
Kwa hiyo usipowabeba vizuri vijana, ukawaelekeza kwamba tunakoelekea sisi ndio tuishi hivi, maanake baadaye tutakuja kuwa na viongozi ambao hawana upeo. Kwa ndio maana wazee wetu, viongozi wetu wanakuwa wanakaa karibu na sisi vijana kuweza kutuasa mambo mawili matatu tuweze kuendana na wakati.
Okay. Okay. Sasa RAYVANNY alikuwa pale kama mtumbuizaji, Zuchu pia alikuwepo Na hawa watu bwana wamepewa zawadi.
Okay. Yeah, sure, na Zuchu pia alikuwa pale. Yep.
Sasa tuangalie kwanza hapo video.
I'm so, so happy today. Today, I got present from my mom, my president. Here it is. Imeandikwa on government service economy. Alafu kuna S. Kuna S. You know what I mean? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii. I will keep this forever. I will keep this na nitaitunza hii kama kumbukumbu. Nimefurahi sana na inatia moyo sana kwa sisi wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kujituma na ina inspire wengi ambao wanapambana, wanatamani kuna siku afike sehemu. This means a lot to me. Yani ina maana kubwa sana kwa mwanzo. Yeah. Woo, woo. I'm so happy.
Baada ya kuangalia hiyo video kwenye bahasha humo kunaonekana kuna mzigo
Yeah, si ni bahasha tu, ni unajua zikapewa tu hata bahasha hivyo hivyo tu ya kaki, tukaambiwa katunze ulipewa na mheshimiwa. Ha?
Inawezekana humo ndani kuna mzigo ndugu yangu.
Lakini mimi naamini waweza kupewa, wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi.
Yeah.
Kwa lazima kuna kitu chochote ambacho kimo mle ndani.
RAYVANNY hapa kaja akasema kwamba si kitu kidogo kwa heshima kubwa alionayo Mheshimiwa Rais kuinuka kwenye kiti chake na kuja kwako ili akupatie zawadi hii. Anasema hili kwangu mimi ni kubwa mno. Anasema kwamba analiangalia katika level nyingine kabisa. Na kilichonipa moyo ni maneno aliyoniambia baada ya kufika pale. Aliniambia kwamba unaimba vizuri sana tu, Una saifa kwamba utafika mbali zaidi.
Okay.
Kwamba unaimba vizuri sana. Utafika mbali zaidi.
Sawa sawa.
Anasema haya maneno amenipa moyo na kunitia nguvu sana. Asante sana rais wangu, mama yangu mimi na kuita mama yake Chui Vanny Boy Samia Suluhu Hassan. Thanks a lot my president for the gift.
Ujumbe mzito sana. Amefurahia kwa maana yake mtoto kapewa kitu.
Inawezekana mle ndani mle amesha
Hata kuna cheki hata ya 30,000 au 50,000. Sasa vijana ili utakuwa upewe hela ndogo ili umie kwamba yani alinipa hela ndogo hivi mimi. Acha nitafute tu hela zangu mwenyewe. Unaona? Lakini mimi naamini kuna zawadi ni zawadi, hata kama ni kidogo, hata kama ni kiasi fulani, hata kama ni shilingi 10,000 ya maji.
Lakini kwa furaha ambayo yuko nayo na ile Rayvanny.
Yaani furaha yake alionao Rayvanny ni kupewa zawadi na mheshimiwa. Unajua ni akakufuata kukupa zawadi, hiyo ndio furaha alionayo kwamba yani mpaka sasa hivi yani unajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtu mkubwa sana, alafu anasimama na kufuata wewe.
Kwamba ameamka kwenye kiti
Yaani wewe ni nani? Kwa hapo ile furaha, yani wewe leo hii mheshimiwa akufuata atoke kule aliko aje mpaka hapa kwako akasema nakusiaga sana 2GETHER, unaongea vitu vizuri sana. Yaani ile furaha hata kama atakupa kidogo kwamba hii hapa utakunywa soda, ila sio ile pesa utaithamini kama ile furaha ya yeye kutoka kule kuja kukuangalia wewe. Kwa maana yake amekupa thamani fulani. Ndio Rayvanny anachokifurahia.
Okay. Okay.
Yaani ile thamani ile ya kwenda kufuatwa na mheshimiwa, hicho ndo anajivunia zaidi na zaidi.
Ndio maana hata kina Diamond wanapewa kofia. Ile kofia unakuta thamani yake ni ndogo.
Ndogo sana ya.
Lakini kitendo hicho
Cha kupewa na mheshimiwa, mtu anakuwa anasema da, yani kweli mheshimiwa leo ananipa kitu kama hiki, ananifuata, ananitambua, maana yake anatambua uwepo wangu. Kwa hiyo ndio vitu vimekuja
Alafu bado akamwambia tena maneno kwamba unaimba utafika mbali sana.
Unaimba vizuri na utafika mbali zaidi. Kwa maana yake mama, nyimbo za Rayvanny, wimbo wake alioimba ule, wimbo of course unamwongelea mama kwamba mama tupeleke, tufikishe mbele, kazi iendelee, vitu kama vile. Unaona, kasema unaimba vizuri na utafika mbali zaidi. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ni kule kum-appreciate, kumkubali kwamba yuko vizuri na akaja kwako, hicho ndio kitu pekee ambacho kimeweza, anasema kwamba anajivunia. Rayvanny.
Zuchu hapa akaja akasema tunagawana hiyo Wasafi Bendi.
Wanagawana hizo zawadi.
Tutagawana hiyo zawadi Wasafi Bendi.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zuchu kiboko ya Konde Boy. Hey, jamani.
Anza kushindanisha tena wale washindanishaji.
Huyu mwingine anasema kwamba una mzigo wako. Sasa kwamba Zuchu
Rayvanny huyo anamwambia na wewe pia una mzigo wako bana.
Okay, Rayvanny kumbe anamwambia una mzigo wako, maana yake ni ana fungu lake.
Ana fungu lake bana. Lakini utofauti wa Zuchu niona alifuata, aliitwa, akawa ameenda jukwani pale alipokuwa msimama mheshimiwa, akafika akashika akawapa salamu salamu salamu, baadaye akapewa naye bahasha yake akashuka. Kwa hiyo naye ana mzigo wake, hakuna cha kugawana.
Huyu anasema ushaleta ujinga tayari. Ni Zuchu anasema kwamba Zuchu ushaleta ujinga tayari, ndio maana mnapigwa vita hata beti kwamba hata BET ikitokea Mondi ashinde hiyo Swahili Nation hatuwezi kusikia tena, mtasema Wasafi wameshinda BET.
BT.
Da.
Sasa kwani Zuchu kakusema nini hapo? Kama ushaanza kuleta ujinga tayari.
Ushaanza kuleta tayari. Asi huyu hapa amesema kwamba tunagawana Wasafi Bendi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatakiwa labda aseme tunagawana Swahili Nation.
Wanapangiana maisha watu jamani.
Kwa ndio maana huyu hapa anasema kwamba hata hiyo BET Diamond anasema oh, anaimba Kiswahili, Swahili Nation sijui.
Nation.
Mtasema Swahili Nation ndio ameshinda, mtasema Wasafi.
Wasafi tumeua. Lakini mtu anabadilika bana, huwezi jua, tunasubiri tarehe 28 ikifika na atakayechukua.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.